Naam, mtazamaji wa Ayo TV, leo Ayo TV imefika maeneo fulani hivi ya Ukumbezi ya Kimara, mwisho kabisa, mahali ambako anaishi mchungaji ambaye amekuwa akionekana sana kwenye ishu ya Amber Rutty, lakini pia sio hiyo tu, na baadhi ya mambo mengineyo. Amber Rutty toka ametoka juzi mahakamani na mume wake wako kwa huyu jamaa. Ilikuwaje? Na unakumbuka mara ya mwisho yule jamaa alidondoka kama hali fulani ya kuumwa hivi na nini, amepelekwa hospitali ama nini kinaendelea. Basi Ayo TV imefika mpaka hapa ili kuweza kukupatia exclusive na taarifa ambayo inaendelea kuhusiana na hicho ambacho ulikiona hapo awali. Niko na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Umejiandaa vizuri kwa ibada ya kesho?
Kwa kweli nimejipanga vizuri kabisa. Mungu yupo pamoja nasi.
Okay. Sawa, tumeona Amber Rutty na mume wake hawaishi tena, yani hawapo tena kule ambapo tuliwakuta last time kwa mama yake mlezi, mama yake mkubwa, tumeona wako hapa. Ilikuwaje toka siku ile alivyohudhuria mahakamani akadondoka, swala la kuumwa na yeye?
Mimi wakati tukiwa mahakamani pale, wakati nashuka zile ngazi, alikuwa anasema kwamba baadaye aliniuliza, tuambia baba, najisikia nguvu hamna. Kwambia jikaze twende bwana. Baadaye tena baba, kwambia twende bwana. Tumaliza zile ngazi za mwisho ile pale, naona mtu anakwenda chini. Sasa baada ya kuchukua pale, tukampeleka pale upande wa chooni pale kwenye sehemu ambayo ni nzuri. Sasa lakini baadaye pia tukamtoa pale, tukampeleka pale geti la kutokea pale. Baada ya hapo tukapata tukaleta usafiri, tukamchonya usafiri, tukamleta huku hospitalini huku hospitali ya Arafa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo wako hapa nyumbani kwa ajili ya matibabu.
Anaumwa nini?
Kilichosemekana kwamba tu ni sukari. Sukari ya sukari alafu sijui na anaosema yeye kwamba na mawazo si kufikiri sana, lakini tukio kama hili hapa sio mara ya kwanza kutokea. Hata kule Temeke lilitokea.
Alidondoka.
Tulivyomtoa alivyotoka pale ndani, alivyotoka pale mahakamani tarehe 27 ile, tuenda pale Temeke kule kwa yule mama kule. Kwa hiyo baada ya wiki moja na aliondoka usiku, akachukuliwa akapelekwa hospitali ya Temeke ya wilaya pale, wakampumzisha kwa maji ya saa 9 kama amepata nafuu, wakamruhusu.
Okay.
Yeah.
Sawa, yani hiyo sukari ni imeshuka, imepanda, sukari ni nini? Yani sukari imekuwaje kwake?
Kwamba imeshuka.
Okay.
Imeshuka ya.
Sio kwamba ana ugonjwa wa sukari.
Kwamba sukari imeshuka.
Okay. Sawa. Na kwa nini ya kwenda kukaa kule Temeke kwa mama mkwe wake sasa, ambaye ni mama mkubwa wa Amber Rutty?
Ukweli uko hivi, mimi ndiyo mdhamini wa Saidi
Huyu wa kiume sasa.
Wa kiume. Mimi ndo nihusika kwenye udhamini hapo. Mimi pamoja na nani? Pamoja na wazee wa kanisa. Unaelewa? Ndio tulihusika. Lakini baada ya kupata tatizo hilo la kuumwa juzi, tukaona kwamba kwanza wako sasa hapo kwao. Hawakai kule tena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo cha msingi tena hawezi kwenda kukaa wapi? Kwao wanakokaa, kwa sababu watakuwa kwa peke yao. Wanahitaji msaada wa karibu sana. Kwa sababu sasa tuje hapa nyumbani tuwape chumba kimoja, wafanyaje? Wakae pale wakati wanauguzana.
Okay. Kwa hiyo wewe unamdhamini huyu wa kiume ambaye ni mume wa Amber Rutty na si Amber Rutty, na umewachukua kwa sababu wenyewe walikuwa wanaishi kwao, hawaishi kwa yule mama, kwa ukaona wapatie msaada.
Wakati wa matibabu sasa. Tu mtu anajiuguza. Lakini kwa habari ya zamani Amber Rutty, mimi mahakamani tunaenda kudhamini watu wangapi? Watu kumdhamini Amber Rutty na nani? Na tunazo documents zote za zamana za Amber Rutty na nani? Sasa tumefika pale mahakamani, baadaye tulikuwa tumehakikisha documents zetu, akina mama pia nao wakawa wamekuja. Kaenda kwa karani. Kaambia mbona kwa wengine hapa wamejitokeza kumdhamini Amber Rutty? Wewe ndo akatuambia sisi sasa. Bwana, sisi ndio tunataka nani Amber Rutty? Sisi tunataka kumdhamini Amber Rutty. Sasa watuambia vile, umeelewa? Tukawa ni jambo la heri. Sababu maombi yetu sisi leo tutafanyaje apate wadhamini. Sababu ni ndugu zake, sababu ana shida. Basi acha wafanyaje wamdhamini nani? Amber Rutty, sisi tumdhamini huyu. Kwa hatukuwa na shida. Lakini baadaye mambo kafanya kabadilika. Leo mtu anasimama anasema kwamba hii bwana huyo mchungaji mimi simjui, mchungaji usijui ni muhuni tu, anaongopea Tanzania.
Mimi ndio nimemchukulia dhamana Amber Rutty. Mimi Asha Muhammad Sefu na Salma Omar Bumbo ndio tumemchukulia dhamana Amber Rutty, sio mchungaji.
Kwa kweli nilifedheheka na niliumia sana, kwa sababu mtu asema tena asema hivi, mimi sikuhusika kwa jambo lolote lile. Na baada ya kutoka pale siku ile pale mahakamani, nilikuwa tumia za matumizi mimi.
Unatuma shilingi ngapi labda kwa siku?
Nilikuwa namtumia yule mama kwenye simu yake 30, 50, umeelewa vizuri, muda mwingine atumie 20,000.
Na mimi ndo nimehusika na dhamana ya Amber Rutty, mimi ndo nimesaini bondi ya dhamana ya Amber Rutty. Mimi na Salma Omar Bumbo. Nilivyompigia simu mchungaji nikamwambia, wewe kwa nini unatangaza umechukulia dhamana Amber Rutty wakati Amber Rutty amchukulia dhamana wewe? Akanambia, wewe hujui watu wa mjini. Watu wa mjini wana matatizo. Ngoja kuna washa data kwenye WhatsApp. Alafu mimi kuna kitu nitakutumia. Nikamwambia sawa, nikawasha data. Nikasubiri, baadaye kuna clip akanitumia. Nayo mpaka sasa hivi sijaifuta. Unaona? Alivyonitumia nikaitizama, inasema kama Amber Rutty leo apata dhamana baada ya kusota gerezani kwa muda mrefu, na alomchukulia dhamana Amber Rutty ni Salma Omari Bumbo miaka 46 na Asha Mohamed Sefu miaka 46. Naona kanirushia ipo hiyo. Yeye kamkumbatia Amber Rutty hivi. Akanirushia ile nikaiona. Nilivyoiona akakaa kama siku 5 nikasijaona kitu chochote ambacho mchungaji kakitoa kama yeye kamchukulia dhamana Amber Rutty. Baadaye ikaendelea anasema hivyo hivyo kamchukulia dhamana Amber Rutty, sijui katengwa na kanisa, sijui nini, watu wana comment, mchungaji sijui hivi, mchungaji Mungu akubariki. Basi kwa kusema kweli mimi leo inaniuma kwa sababu mimi ndio namchukulia dhamana Amber Rutty. Na anajulikana mpaka mahakamani, hakimu mwenyewe ananijua mimi ndio nachukua dhamana Amber Rutty, makalani wote mpaka askari magereza.
Okay.
Wote waliniona pale mimi ndio nahangaika na dhamana Amber Rutty. Sasa leo naona mchungaji ndio yeye anajulikana akachukulia dhamana Amber Rutty.
Mela ziwasaidie nani hawahusika. Lakini nilipojaribu kudodosa kwa nilivyojua mimi, nikaona hela haziwafikii. Ndio maana mara mwisho nikaamua kutuma pesa mbele ya nani, ya wahusika
Okay, sawa. Ya, kabla tujaendelea huko kwenye hili ambalo unaishi nao, yule mama anafahamu kama unaishi nao sasa hivi?
hapa. Hili swala najua sababu sikio mahakamani pesa imeondoka nao mimi.
Alitoa ile kibali ama baraka zake mje mkae naye sasa.
Baraka za nini atoe?
Yaani aje kukaa huku kwako na si kwake au si kwao.
Baraka za nini atoe? Wajua ule mama
Yule mama ndo kamlea Amber Rutty na ni huyu ni mkwe wake. Kwa hiyo labda alikuwa na lolote la kuweza kuongea.
una ushahidi kwamba yule mama kamlea Amber Rutty?
Yeye amedai ni mama yake mlezi, ni mama yake mkubwa, kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamiana naye vizuri.
Tumwache Mungu aite Mungu tu. Unajua iko ndugu yangu,
Mchungaji anasema tumwache Mungu aitwe Mungu.
unajua mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndio baba.
Umeelewa vizuri? Yule mama mimi nimekaa naye sana pale siku ile tukazungumza nao, na ndo siku ile ile ndo nimerudi pale nyumbani pale, Mungu akanipa maono pale pale kwa habari ya ndugu zetu kufanyaje, kufunga ndoa. Mimi ndo nikatamka pale, Mungu akasema mfunge ndoa.
Baada ya ile kesi.
Ndivyo hapo tu nyumbani siku ya 7 hiyo.
Lakini nilizungumza nao walisema swala la ndoa ni mipango yao ilikuwa toka awali kabla ya haya matatizo hayajawakuta.
Unajua kama ni mipango yao, ni kweli kwa nao mipango yao ilikuwa ni kimya. Sasa naona Mungu anaposema na mtu, umeelewa? Pia ni kwa ajili ya kudhibitisha kwamba Mungu ana mpango afunge ndoa. Umeelewa? Okay, tusende sana huko mbali kwa sababu kuna siku moja ambayo nimeitenga ambayo ya kuongea ukweli wote juu ya jambo hili. Iko hivi, mimi ni mchungaji. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninasimama kwa ajili ya watu wote. Kumsaidia Saidi Amber Rutty kwangu sio dhambi. Umeelewa vizuri? Au wala kina mama kujitokeza kumdhamini. Kwanza sisi ndio tuomba. Tumdhamini Amber Rutty ni ndugu yetu. Tukakubali. Umeelewa vizuri? Tukawaruhusu basi dhaminini. Na sikio kwanza bado hakuwa hakuamini. Kwa hiyo tumewaruhusu. Ndio maana siku ya kesi imeanza kusomwa, walienda kusimama karibu na mlango kabisa kuingia chumba cha mahakama. Sisi tukakaa kule kwa mbali kidogo.
Okay.
Umeelewa vizuri? Sasa mheshimiwa akasema sasa mimi Amber Rutty, mama akakimbia ndani. Umeelewa vizuri? Hivyo kimbia ndani tukakaa tukasema tuna tatizo. Lakini kwa hivi sisi, mimi kama mchungaji nimefanya kitu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ila ule mama ni mtu mzima, aache tu uongo. Mbona sio kesi? Mbona sio vita? Kwa hiyo kuna mshahara hapa? Kuna mshahara kwamba unapigania hii haki yangu mdali.
Aliamini kutokana na kwamba umekuwa akizungumziwa kwenye mitandao, huenda labda ndio hiyo nafasi unaitafuta.
Blaza, hapana.
Na wewe uzungumziwe.
Kama mitandao mimi sijaanza leo kuzungumza na mtandao. Ni mambo ni muda mrefu toka mwaka 2009.
Unazungumziwa.
Kwa mambo mbalimbali tunayofanya hapa.
Mfano?
Mengi tu ya viongozi wa dini.
Kwa mfano zile habari viongozi wa dini kukwepa kodi, umeelewa vizuri? Na viongozi wa dini ambao ni wadanganyifu wanaotapeli watu, mara nyingi nimekuwa nikiwataja kwa majina yao. Umeelewa vizuri? Sijaanza leo wala jana.
Unaitwa mchungaji nani? Mkumbushe mtazamaji.
Mimi naitwa mchungaji Komando Mashimo au ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Yaani mitume na manabii Tanzania na maaskofu, mimi ndo mchungaji wao.